Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
Wapenzi, habarini, karibu sana kwenye chaneli yangu, natumai mnaendelea salama. Na kama siku ya leo ni siku ya kwanza kuwa hapa, nakukaribisha sana. Kwa jina naitwa Monicah, na kwenye chaneli yangu utapata mambo mengi kuhusu nywele za kiasili. Hapa nitakufunza na kukuonesha hatua kwa hatua mitindo mbalimbali, mitindo ambayo ni mepesi na rahisi ambayo unaweza suka nywele zako za kiasili wewe mwenyewe pale nyumbani. Na pia hapo utapata ushauri wa bure jinsi ya kuweza kulinda na kukuza nywele zako za kiasili ili ukaweze kuwa na nywele ambazo zinavutia, ili ukaweze kutimiza na kufikia malengo yako ya kulea nywele za kiasili. Kwa hivyo ujumbe ambao utapata hapa na maarifa yote yatakusaidia na kusaidia nywele zako za kiasili zikaweze kuota kwa haraka. Kwa hivyo upo mahali sahihi, unahitaji tu kufanya hivi: kubofya pale chini kwenye kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, ili YouTube watakuwa na kujulisha wakati ambapo napakia video mpya. Napakia video mpya hapa kila wiki. Kwa hivyo siku ya leo katika hii video naenda kushiriki nanyi baadhi ya mambo ambayo yanaweza kuwa ni vizuizi vinavyochangia nywele za kiasili zisikue jinsi ambavyo unatarajia au inapaswa. Unajua kwamba unaweza kuwa unajiuliza mbona nywele yangu haikui, imekuwa katika kiwango fulani kwa muda mrefu, lakini haujui sababu ni gani. Kwa hivyo siku ya leo nina baadhi ya sababu ambazo naenda kushiriki nanyi, labda hizo sababu ndio zinachangia. Kuna sababu nyingi ambazo zinaweza kuwa zinachangia. Kwa hivyo leo niko na baadhi ya sababu ambazo leo ukisikiliza kwa umakini na ukaweza kutilia maanani utaweza kuona matokeo. Kwa hivyo asanteni sana, na bila kupoteza muda tunaanza hii video sasa hivi. Kwa hivyo sababu ya kwanza ni kwamba kuwa na mpango au utaratibu ambao unaufuata katika kulinda na kukuza nywele zako. Nikiongelea kuhusu mpango na utaratibu, namaanisha kwamba kila jambo lolote ambalo unalifanya maishani mwako lazima ulifanye kwa utaratibu fulani au mpango fulani. Hauwezi tu kukurupuka na kuweza kufanya mambo fulani. Unapata kwamba mambo ambayo umeyapanga, umefuata utaratibu fulani, ndio unafanikiwa sana kuliko mambo ambayo labda unakurupuka tu na unafanya bila kufuata utaratibu wowote. Kwa hivyo kimahususi kuhusu nywele za kiasili, nikiongelea kuhusu utaratibu, nitakuwa namaanisha kwamba umepanga kwamba nywele zako kila wiki au baada ya wiki mbili au baada ya mwezi utakuwa unaosha nywele zako, na wakati wa kuosha utakuwa umepanga kwamba labda kuna shampoo ambayo utakuwa unatumia, conditioner, mafuta au kuna mtindo fulani ambao utakuwa unausuka kwenye nywele zako. Kwa hivyo ni utaratibu ambao umeupanga na umeutenga muda fulani ambao kwamba ikifika huu muda katika hili wiki ama huu mwezi nitakuwa nahudumia nywele yangu, na katika huo utaratibu ndio unajua kwamba wakati fulani nywele yangu inahitaji kutiwa dawa au nywele yangu inahitaji kufanya nini? Treatment. Kwa hivyo unafuata huo utaratibu kwa mwendelezo. Kwa hivyo inafaa ujue kwamba nywele za kiasili ili ufanikiwe unahitaji kuwa mvumilivu na kuwa na mwendelezo. Kwa hivyo huo mpango wa utaratibu ambao naongelea unaweza tu kufanikiwa kama unakuwa na mwendelezo, na inafaa huo utaratibu ambao unaweza kuumudu, yaani ziwe njia ambazo ni nyepesi na rahisi. Kama ni utaratibu ambao unahusisha mambo ambayo tuseme kwa mfano labda bidhaa ambazo unatumia kulinda nywele zako zinakuwa ghali mno, unaweza fika mahali ukose hela. Kwa hivyo hakikisha kwamba katika huo utaratibu ni utaratibu ambao unaweza kuumudu. Natumai nimeeleweka pale. Alafu sababu ya pili ni kwamba kukatika. Nywele yako inaweza kuwa labda ipo katika hicho kiwango, imekuwa katika kiwango hicho kwa muda mrefu kwa sababu inakatika. Kwanza nilipotangulia kusema hapo awali kwamba nywele za kiasili zinafanya nini? Zinakuwa kila siku. Nywele yako inaweza kuwa inakatika, na nywele inakatika kwa sababu haina unyevu. Unyevu ukikosekana kwenye nywele za kiasili zinakatika sana. Nywele za kiasili zinahitaji unyevu. Kwa hivyo inafaa ujifunze na Na kuweza kubaini wakati nywele yako ni kavu ili ukaweze kutia unyevu wa kutosha. Hakikisha kwamba usiwe unakaa na nywele ambayo ni kavu, itakatika. Na nimewahi sema hili katika video zangu za hapo awali kwamba usichane nywele kavu, ukichana unaifanya inakatika, itakuwa inakatika. Na kuna mambo mengi ambayo yanaweza sababisha nywele yako ikaweze kukatika. Wakati mwingine nywele yako inaweza kuwa inahitaji kutiwa dawa, labda inahitaji treatment, labda inahitaji steaming. Kwa hivyo kuna sababu nyingi sana. Kwa hivyo inafaa ujifunze kuweza kubaini ni nini haswa kinasababisha nywele yangu inakatika. Ukibaini hivyo itakuwa rahisi sana wewe kulinda na kukuza nywele zako za kiasili. Sababu ya tatu ni kwamba unyevu. Unyevu ni kitu cha muhimu sana. Kama unatamani kuweza kuwa na nywele za kiasili ambazo ni bora, ambazo zinapendeza, ambazo zinakuwa, unyevu ni jambo muhimu. Unyevu ni muhimu sana. Kama hata ukipanda maua pale nyumbani, yatanawiri wakati ambapo yana unyevu unanyunyuzia maji kila siku. Kwa hivyo ni vile vile katika kukuza na kulea nywele zetu za kiasili, hakikisha kwamba nywele yako sio kavu, unatia unyevu wa kutosha. Na katika kutia unyevu wa kutosha, unaweza tumia bidhaa mbalimbali, kuna maji, kuna mafuta, kuna conditioner, hata shampoo zenye unatumia. Kwa hivyo ni mambo mengi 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 sana. Kwa hivyo hapa nakupa tu baadhi ya sababu ambazo zinaweza kuwa labda zinachangia nywele zako zisikue. Kwa hivyo tumesema utaratibu, nywele kukatika na unyevu. Haya, sababu ya tatu, kuwa na malengo ambayo ni halisi. Malengo ambayo ni sahihi. Kuwa na malengo ambayo ni halisi au sahihi. Kwa hivyo nikisema kwamba malengo halisi, nitakuwa namaanisha nini? Kuwa na malengo ambayo unaweza kuyatimiza. Usiwe na malengo ambayo hauwezi kuyatimiza na yanabakia tu kuwa ndoto yani. Yanabakia tu kuwa tu mafikirio na mawazo tu. Kwa mfano, mwakani watu huwa wanaandika malengo mbalimbali. Wanatamani kwamba ukifikia mwisho wa mwaka nilikuwa natamani niwe nimetimiza kitu fulani ama nimekifanya kitu fulani. Unaweza tu kufikia hayo malengo kama malengo yako ambayo umeyaandika ni malengo ambayo ni halisi. Kwa mfano huwezi kusema kwamba mwishoni mwa mwaka ningependa kuwa nimenunua ndege, na wewe mwenyewe hata baiskeli huna, gari hauna, hauna kazi. Kwa hivyo unapata kwamba lengo kama hilo ni ukweli kwamba halitaweza kufanikiwa, na usipofikia malengo yako ndio unakufa moyo, unakata tamaa. Kwa hivyo hakikisha kwamba malengo ambayo unakuwa nayo ni malengo ambayo unaweza kuyatimiza. Kuwa na malengo mahususi, malengo halisi ambayo unaweza kuyatimiza. Ukitimiza kitu kinakufanya unafurahia, kinakutia nguvu, kinakutia moyo na unakuwa na ile motisha ya kutenda zaidi na zaidi. Kwa hivyo hakikisha kwamba malengo yako ni halisi ambayo unaweza kuyatimiza. Kwa mfano, unaweza sema kwamba labda nywele yako inakatika ama labda nywele yako haipendezi, haijakuwa ikikua vizuri. Labda lengo la kwanza useme kwamba nataka kuhakikisha kwamba ninapata bidhaa ambazo ni nzuri ambazo zinaweza nisaidia kulinda nywele. Hilo litakuwa lengo ambalo litakusaidia na ni lengo ambalo labda ni rahisi kuweza kupata ukiweza kupata hizo bidhaa na ukaanza safari yako ya kuweza kulinda nywele. Utapata kwamba ukifanikiwa kutoka hatua moja unasonga hatua nyingine, hivyo hivyo polepole, na unaweza kufikia malengo yako yote. Na hakikisha kwamba unafanya kwa mwendelezo na unakuwa na uvumilivu na nywele yako itakulipa. Wewe ndiye una amri kwa nywele yako, na ukilisha nywele yako vitu ambavyo vinafaa, nywele inakupa matokeo. Ni mfano tu, ukienda kule shambani, ukipanda mahindi, jinsi ambavyo utakuwa unayapalilia, unaweka mbolea, kile kitu ambacho utakuwa unafanyia ndicho kitaweza kutathmini matokeo ambayo utapata. Kwa hivyo chochote ambacho unakifanyia ndicho kitatathmini matokeo ambayo utapata. Kwa hivyo hudumia nywele yako vizuri, ilinde vizuri, na utapata matokeo ambayo yanaridhisha. Kwa hivyo usifanye tu vitu na kurupuka tu, nafanya vitu ambavyo tuseme wewe si mtu unajali nywele yako, nywele inakatika inakuwa kavu lakini hujali, alafu unatarajia kupata matokeo mema. Utapata kweli? Haiwezekani. Sababu nyingine kwamba moto mwingi. Nimeandika hizi sababu hapa ili nisiweze kusahau. Kwa hivyo sababu inayofuata ni moto mwingi. Nywele zinaweza kosa kukua kwa sababu unatumia moto mwingi. Labda wewe ni mtu ambaye unapenda kunyosha nywele yako. Watu wanapenda kunyosha nywele zao kwa sababu labda wengine wanaambia kwamba ukinyosha nywele yako ndio itakuwa rahisi kuweza kuimudu, ama ndio itakuwa ndefu, ama ndio itakuwa inapendeza. Nani alisema hivyo? Kwa hivyo usiwe unazoea kunyosha nywele yako kwa kutumia moto, utaharibu nywele zako. Ama wengine wanaweka dawa nywele zako kila wakati, ni dawa unaweka, ama unanyosha nywele yako kwa moto mwingi. Punguza moto. Moto unaweza kuharibu nywele zako. Hata kama unapenda kunyosha nywele zako, labda unaweza kusema kwamba labda utakuwa unanyosha tu kwa mwezi mara moja au baada ya miezi miwili. Nimeona matokeo ya kutotumia moto kwenye nywele zangu. Kwa mfano, ningekwambia kwamba nywele zangu hizi sijanyosha, sijatumia blow dry kwa nywele zangu sasa hivi ni miaka 6. Hautaamini. Nimekuja kugundua kwamba huo uamuzi umenisaidia sana. Nywele yangu imekuwa vyema, nywele yangu inapendeza, na nywele yangu imekuwa na mvuto, na nywele yangu yani imeongezeka, imejazana. Kwa hivyo moto mwingi unaharibu nywele na unafanya nywele inakuwa nyepesi. Hata kama hujaweka dawa, itakuwa inaonekana kama ambayo umeweka dawa. Kwa hivyo hakikisha kwamba unapunguza moto. Sababu nyingine ni mitindo ya kulinda nywele. Yaani hapa namaanisha kwamba mitindo ambayo unasuka. Unaweza kuwa unasuka unafikiri kwamba inakusaidia kumudu nywele, kulinda nywele zako, kumbe ni mitindo ambayo inaharibu nywele zako. Kwa mfano mitindo ambayo ukisuka unahisi uchungu, kwa siku mbili bado unahisi uchungu, mitindo ambayo inasababisha huku mbele unatoka vipele, wengine wanavutwa sana. Hiyo ni mitindo ambayo inaharibu nywele zako. Na ukifanya hivyo kwa mwendelezo, ukifanya hivyo kwa mfululizo, utapata kwamba nywele yako inaharibika. Hakikisha kwamba mitindo yoyote ambayo unasuka kwenye nywele zako ni mitindo ambayo ni rahisi na nyepesi, mitindo ambayo haileti uchungu kichwani kwako. Hakikisha kwamba ni mitindo ambayo haikupi machungu, kwamba ni mitindo ambayo ni rahisi, ni mitindo ambayo haiipi pressure ngozi yako ya kichwa. Hakikisha hilo. Ndio maana watu wengine ambao wanasuka nywele utapata kwamba huku wamebakia tu na komwe peke yake. Komwe tu ndio linaonekana, hamna nywele huku, kwa sababu ya mitindo ambayo wanaitumia kusuka nywele. Ama wengine wanatumia wigi ambazo wanaweka gundi hapa, zinang'oa nywele zote, na alafu unatarajia kwamba nywele zako ziwe zimekuwa vizuri, ama unatarajia kwamba nywele yako iwe ndefu, ama unatarajia kwamba nywele yako ikuwe imejaa kichwani. Kweli, hakikisha kwamba unajipenda, na katika kujipenda unahakikisha kwamba hutafanya kitu ambacho kitadhuru nywele zako ama ngozi yako, na vitu vingine vinaweza leta madhara ambayo ni ya kudumu milele, ambayo labda daktari mwenyewe hata hataweza rekebisha. Kwa hivyo unafaa uwe makini sana kitu chochote ambacho unakisuka kwenye nywele zako. Wakati mwingine unaenda salon, unasukwa, unavutwa, lakini umenyamaza tu, hausemi, haulalamiki. Yaani kuna watu wengine naweza angalia hivi, yani wamesuka nywele. Ukiangalia huyo mtu unahisi kwamba anahisi uchungu, lakini wengine wanakataa. Kwa hivyo hakikisha kwamba mitindo ambayo unasuka nywele yako ni mitindo ambayo haikupi machungu. Sababu nyingine ni kwamba kuchana nywele sana. Wakati mwingine watu wanapenda kuchana nywele, wanachana nywele sana, hata wakati mwingine hawahitaji kuchana nywele. Lakini kama wewe ni mtu wa kuchana nywele, hakikisha kwamba unachana nywele ambayo ina unyevu, nyunyuzia maji ndio uchane nywele. Lakini kuchana chana nywele sio vizuri. Utafanya nywele zako zinakatika. Wakati mwingine unahitaji tu kutumia vidole zako ili kuchambua nywele zako. Mimi huwa napenda sana kutumia vidole zangu kuchambua nywele zangu. Hata wakati mwingine nikienda salon, watu Nikienda salon, wale wahudumu ambao wananihudumia, ninapenda sana kwamba siku hizi kuna salon ambazo zinahudumia nywele za kiasili. Ukienda huko hawachani nywele zako, wanatumia vidole zao kuchambua nywele zako, na ni kitu kizuri sana, kimenisaidia na nimeona matokeo yake sana. Kwa hivyo usizoee kuchana nywele yako bila sababu, punguza sana sana. Sawa. Hoja nyingine ambayo ni ya mwisho ni kwamba kulinda nywele zako wakati wa kulala. Unaona? Unafikiria kwamba nywele zako, tumesema hapo awali kwamba unyevu ni kitu cha muhimu. Kwa hivyo tunafaa kubuni mbinu ambazo zinaweza tusaidia kulinda huo unyevu usije ukaondoka, yani, ili nywele zetu zikaweze kuwa kavu. Na unapata kwamba wakati wa kulala unafaa uwe unavaa bonnet ambazo zimeundwa na material ya satin, ambazo zinasaidia nywele za kiasili, yani huo unyevu usitoke, ili ufanye nywele zako ziwe kavu. Lakini mara nyingi watu wanatumia stockings, wanatumia vitambaa vya cotton ambavyo vinanyonya huo unyevu, vinatoa yani huo unyevu na nywele inabaki kuwa kavu na inaharibika. Ama kama haupendi kuvaa bonnet, unaweza nunua foroni ambazo zimefanya nini? Zimeundwa na material ya satin. Kwa hivyo hakikisha kwamba unalinda nywele yako wakati wa kulala. Ni muhimu sana. Umeona kwamba nywele ni kazi. Lakini wacha nikupe matumaini kwamba kukuza nywele na kuwa na nywele bora, nywele ambayo inavutia, nywele ambayo inaweza kukua katika kiwango ambacho wewe mwenyewe ungependa uwe nayo. Inawezekana, inawezekana. Ni vitu tu vidogo vidogo ambazo unafaa tu kuwa makini na utaona matokeo. Yaani unahitaji tu kuwa na uvumilivu na kufanya haya mambo kwa mwendelezo. Yaani huwezi fanya siku moja ama wiki moja au mwezi mmoja na utarajie majibu. Unafaa kuwa unafanya kwa mwendelezo kila mara, kila mara unafanya, yani inakuwa routine yako. Sawa, utapata matokeo. Natumai kwamba kuna kitu ambacho umejifunza. Natumai kwamba hii video imekuwa ya kuelimisha na ninatumai kwamba yani unapoanza hii safari yako ya kunyoa nywele zako utapata matokeo. Kwa hivyo unaweza kuniachia ujumbe mfupi pale kwenye sehemu ya ujumbe, na pia ukaweza kuipa hii video like. Sawa, tumefikia mwishoni mwa video hii. Ningependa kusema asante sana kwa kuweza kuangalia video yangu hadi mwisho. Hadi wakati mwingine. See you in my next one.